Bungeni leo.
Mheshimiwa Spika, nishukuru kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa idadi ya walimu wanaojitolea ni wengi na ajira zinapotoka huwa hawapati nafasi ya kuajiriwa hawa ambao wamejitolea. Halmashauri yangu ina zaidi ya walimu 60 ambao wamejitolea na waliopata ajira wamepata walimu watatu tu. Je, serikali hawaoni kwamba wanavunja moyo wale walimu wanaojitolea na wanapata ajira ni wale ambao wako mitaani? Tulikuwa tunataka tupate mwongozo sahihi wa serikali na majibu stahiki kwa wale ambao wanajitolea. Swali la pili, kuna tabia ambayo imejengeka. Ajira zinapotolewa, halmashauri ambazo ziko vijijini zinapokea watumishi. Ndani ya miezi mitatu wale watumishi wote wanarudi maeneo ya mijini. Hawaoni serikali hii tabia ambayo imejengeka ni tabia ambayo inakuja kuua mfumo wa elimu au utumishi wa umma kwenye maeneo ya vijijini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imeendelea kuajiri watumishi wote bila kujali wanaojitolea na ambao hawajitolei. Na changamoto ya kuajiri walimu wanaojitolea ilitokana na utaratibu ambao haukuwa rasmi wa kuwasilisha majina ya walimu wanaojitolea, kwa sababu baadhi ya wakuu wa shule wasio waaminifu walikuwa wanatumia fursa hiyo kuingiza majina ya walimu ambao hawajitolei na mara nyingine wakanaacha walimu wale ambao wanajitolea. Na kwa kutambua hilo, ndio maana serikali imeandaa mwongozo mahususi, lakini imeandaa mfumo ambao walimu wenyewe wataingia online kujirejista, kujiandikisha kwamba ni walimu wanaojitolea katika shule fulani, na serikali itafanya uhakiki na kuthibitisha kwamba walimu wale wanajitolea katika maeneo hayo. Na hii itasaidia mara ajira zinapojitokeza kuona nani amejitolea kwa muda mrefu apate kipaumbele cha kupata ajira hizo. Kwa Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hili jambo linafanyiwa kazi seriously na serikali na tutahakikisha kwamba linakamilika mapema iwezekanavyo. Lakini pili, kuhusiana na walimu na watumishi wa sekta nyingine ambao wanapangiwa katika halmashauri za vijijini na kuhama, Mheshimiwa Spika, kwenye utaratibu wa ajira kwa mfumo wa kielektroniki kwa sasa tulishaelekeza kwamba watumishi wote wa elimu au wa afya wakishaajiriwa kwenye halmashauri hawatakiwi kuhama ndani angalau ya miaka 3 tangu kuajiriwa, unless kuna sababu ya msingi sana ya kulazimisha watumishi hao kuhama. Kwa hiyo nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika, kwanza kuwaomba waheshimiwa wabunge kwa yale maeneo ambayo kuna watumishi ambao waliajiriwa maeneo ya vijijini na wamehamishwa kabla ya umri huo, tupate taarifa hizo. Tumeshapata Ludewa, tumeshapata maeneo mengine, tumeanza kushughulikia na watarejeshwa katika halmashauri zile zile ili waendelee kutoa huduma kwa wananchi. Kwa Mheshimiwa Spika, hili tunalifanyia kazi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ile sehemu ya kwanza ya wale wanaojitolea ambao inabidi wapewe kipaumbele, serikali imeahidi mara kadhaa wakati maswali haya yakijibiwa na upande wa utumishi na TAMISEMI. Nafikiri ni muda sasa na nyinyi mjipangie muda kwamba hilo swala mtalifanya kwa muda gani, ili ajira zinapoanza kutangazwa basi tujue kwamba ni ndani ya mwaka, miaka miwili, mitatu. Itatusaidia kwa sababu hili swali linajirudia kila wakati, ili wale wanaojitolea wasikatishwe tamaa kuendelea kujitolea. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.